Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Baada ya Diamond Platnumz kuingia kwenye rekodi ya wasanii wakubwa zaidi duniani kwa kuongoza kwa mauzo ya albamu zao, Diamond Platnumz ameweka rekodi nyingine tena barani Afrika kwa kupoteza wasanii wakubwa sana kule nchini Nigeria, na muangalia Davido na Wizkid. Rekodi hiyo ambayo Diamond Platnumz ameweka baada ya kufikisha subscribers milioni 1 katika mtandao wake wa YouTube, ambapo inamfanya Diamond Platnumz kuwa msanii wa kwanza Afrika kama solo artist kufikisha subscribers milioni 1, lakini ni wa pili Afrika nzima, kwani kuna kundi la sanaa nchini South Africa linaitwa Yellow Brick ambao wao wana subscribers milioni 2. Na kutokana na sheria zao na waangalia YouTube, wanasema ya kwamba yeyote yule atakayefikisha subscribers 100,000 atapewa award inajulikana kwa jina la Silver Creator Award. Wao kwenye page yao wanasema ya kwamba reach 100,000 subscribers and you receive a Silver Creator Award that you can proudly show off to your family, friends and fans. Na wanasema kwamba atakayefikisha subscribers milioni 1 atapewa award ambayo inajulikana kwa jina la Gold Creator Award. Wanasema kwamba landing 1 million subscribers and you'll soon be hanging a Shin Gold Creator Award on your wall. Na awadi nyingine kubwa ni kwa yule ambaye atafikia subscribers milioni 10 ambayo atapewa awadi inajulikana kwa jina la Diamond Creator Award. Wao wanakuambia kwamba once your subscriber count has soared past the population of most major cities, a Diamond Creator Award will recognize you as one of the biggest creators on YouTube. Na kwa maana hiyo basi Diamond Platnumz atakwenda kupokea zawadi hiyo kutokea YouTube ambayo inaitwa The Gold Creator Award. Ni zawadi kubwa sana ambayo kwa hapa Afrika hakuna msanii yote aliwahi kuipokea zaidi ya wasanii hao kutokea huko nchini South Africa. Na wapinzani wake wakubwa sana huko nchini Nigeria na muangalia Wizkid na Davido ambao Diamond Platnumz kawabwaga chini. Wizkid yeye katika mtandao wake wa YouTube ana subscribers 300,000 tu, wakati Davido yeye ana subscribers 500,000. Kufuatia kitendo hicho basi watu wengi wamesema kwamba Diamond Platnumz ndio star aliyebakia hapa Afrika. Wewe una lipi la kukomenti na la kumwambia Diamond Platnumz kuhusu swala hili? Mimi sina la ziada, ni kuachia wewe hapo umpe neno moja Diamond Platnumz kutokana na hicho ambacho amekifanya. Ulikuwa nami Alex Santu, ukipenda waweza kuniita The Clouds Man, na hii hapa ndio News TV.